Italian, right? You speak Swahili, I can speak Italian, right? Come on. That it's not fair. I prepare my speech in Italian. Ay, ay, ay. I need translator in Italian next time. Again, it's a pleasure for me to be here. Third time in Tanzania, and I really believe we can do a very good job. This is just the beginning. I gave you some example this morning. I forgot one. I told you that I was in Zambia last year, and I trained PE teachers in most of the regions, and was mixed, men, women attending. And I remember one lady from Lusaka, from the capital, brand new to the sport. She didn't know baseball, she didn't know softball, she didn't know baseball 5. I teach her 2 days like we were doing here today and tomorrow. Then I invite her to the second phase, the one we will do in January. And at the end, they play competition. Her team won the national championship on my third visit, and she was the head coach of Zambia national team in Ghana. So you met her, Kunda, and she was coaching the team in the World Cup in Turkey.
Yeah, Kunda, yes.
So maybe, I hope, in this room there will be the next Zambia national team coach, and hopefully, sorry, Tanzania national team coach, hopefully successful in the next qualifier, and why not being in the Hong Kong World Cup next year.
Tanzania.
So best of luck. Again, there will be only 2 days, but I will be always available for you guys. You can go through the federation, get my contact, and again, let's work hard and see if we can accomplish our mission. Thank you again.
Kwa hiyo tukajikuta kile kikao tumelazimika kwenda masaa mengi kidogo. Tulipomaliza tukalazimika kuja huku. Ilikuwa haiwezekani kuacha kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea na yeye mwenyewe kesho na ratiba nyingine. Majina yangu mimi naitwa Emmanuel Kilunga, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya mipango na uratibu. Kwa urahisi kabisa unaweza ukasema afisa mipango mkoa. Kama vile ambavyo nyinyi mnasema afisa elimu mkoa, sio? Hiyo. Yeye anamsaidia rasi upande wa elimu, lakini mimi namsaidia rasi upande wa mipango na uratibu na masuala ya mabajeti na vitu vingine. Na nitambue uwepo wa mkufunzi mkuu Mr. Andreas, you are so welcome to Tanzania. Welcome also to Mbeya. Lakini pia nitambue uwepo wa katibu mkuu wa shirikisho pamoja na timu yote ya wakufunzi ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo haya katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini kwa mikoa miwili kwa maana ya Ruvuma na Mbeya. Dada yetu kutoka Mwanza tunakukaribisha sana. Na mambo mengi yamezungumzwa, lakini kwanza kabisa nitoe shukrani kwa mkuu wa shule, nafikiri ametoka, lakini mwakilishi wake yupo, kwa namna ambavyo ameweza kutuhost kuweza kufanya mafunzo yetu hapa siku mbili. Kwa hiyo nitakuomba tutufikishie salamu kwa mkuu wa shule. Na fahamu kwamba ni kweli kwamba ni kupokea wageni kuna kazi kubwa, lakini tunajua yupo committed, ndio maana nimemwona kila wakati alikuwa hapa anajaribu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na kama kuna na changamoto zozote basi tupo na mratibu naye huyu mtu wetu wa michezo, afisa michezo wa mkoa pamoja na timu yake wapo. Kama kunakuwa na jambo lolote ambalo tunafikiri tunaweza tukasaidiana au tukaweza kulifanya kwa pamoja kuhakikisha kwamba mafunzo yetu yanafanikiwa. Yamezungumza mambo mengi, amezungumza katibu mkuu wa shirikisho, amezungumza mkufunzi wetu mkuu, amezungumza afisa michezo wa mkoa, na mimi naomba nirudie tena. Jambo lolote ambalo linakuja kama kwa mara ya kwanza huwa ni fursa, japo watu wengi huwa hawawezi kuelewa, kwa sababu tumezoea michezo ile ya mpira wa miguu, tumezoea michezo ya kawaida ile ya netball, lakini sasa tumekuja na baseball 5, sio? Lakini pia kulikuwa na ile baseball tunasema ordinary, sio ile ya kawaida. Kwa hiyo hiki kinapokuja kama nani, kimekuja kama kitu kipya, na bahati nzuri tumeanza vizuri, maanake kwa takwimu ambazo walikuwa wanazungumza viongozi hapa ni kwamba kwa ranking sisi ni watano wa Afrika, lakini ni wa 22 duniani. Kwa hiyo maanake tupo kwenye nafasi nzuri, Lakini pia nikawa nasikia mkufunzi hapa anasema South Africa wao ni wangapi? Wa sita. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni kama tumepiga hatua fulani kubwa tu, na sisi ndio tumebahatika kuwepo hapa ili tuweze kupata ya mafunzo, na tukishatoka hapo tuende tukaziandae zile timu ambazo zitakuja kushiriki kwenye mashindano hayo ambayo yako mbele yetu. Kwa kama nilivyosema kwamba kitu kama hiki kimekuja ni kipya, lakini ni fursa nzuri sana. Wale ambao wamesoma biashara wanasema mtu yote anayeingia kwa mara ya kwanza, first entrant, sio? Huwa kunakuwa na advantages zake. Yaani wewe unakuwa ndio wa kwanza umeingia sokoni na kuna zile changamoto za mwanzo kabisa zile utazielewa. Wanapoanza kuja watu wengine baadaye, unajikuta tayari wewe ulishatangulia. Kwa hiyo wao wanapokuwa wanapambana na zile changamoto wewe ulishapita, si ndio? Lakini hayo yote yatatokana na commitment, lakini yatatokana na passion ambayo tutakuwa nayo kwenye kujifunza, lakini pia kwenye kwenda ku practice kile ambacho tumejifunza hapa ili tuweze kuona matokeo. Kwa hiyo sisi tutumie nafasi hii kama serikali kuwashukuru shirikisho la mpira huu wa baseball duniani ambao kimsingi wametuletea mkufunzi wetu hapa, na kwa jinsi ambavyo wametuweza kutuamini Tanzania, lakini hususan Mbeya, kwa sababu haya mafunzo yangeweza kwenda sehemu nyingine yoyote. Nafikiri ninyi wenyewe ni mashahidi. Alikuwa anazungumza katibu hapa kwamba haya mafunzo wameyacluster kwenye kanda sita, sio? Lakini tumeanza na Mbeya, alafu baada ya hapo kuna kanda zingine zitafuata. Kwa hiyo bado narudia pale pale kwamba kama sisi ni wa kwanza, maanake tukishapata ya mafunzo turudi kwa nguvu tukaweze kuyafanyia kazi. Alafu baada ya hapo sasa hizo faida na huo unufaikaji mwingine ambao alikuwa anazungumza hapa utatokana na ile mbegu ambayo tutakuwa tumeenda kuipanda kule chini. Chukulia tu mfano umewezesha kwa mfano wakapatikana watoto wa miaka 15 pungufu ambao wanaweza kupata nafasi ya kwenda Japan. Kwa hiyo kama mkufunzi unajisikia vizuri. Na hata kesho na kesho kutwa yule kijana anapokuwa anacheza labda katika level fulani ya juu kabisa huko, unakuwa na ile nafasi ya kusema kwamba no, mimi ndiye niliyemkuza, ndiye niliyemuibua nikamfikisha hapo alipofika. Kwa sababu sasa hivi unakuta watu wamekuwa wanang'ang'ania. Juzi nilikuwa naangalia kuna mchezaji mmoja nafikiri sio mpira wa mguu, ni Mtanzania lakini alikuwa ni mkimbizi kwenye kambi ya Kibondo, nani hii kambi ya hapa Mpanda, ni zile kambi zilizovunjwa Mpanda. Sasa yule dogo amekwenda kule anacheza nafikiri Marekani, sasa wananyang'anyana. Huyu mchezaji ni Tanzania au ni Marekani? Lakini Marekani wameshamchukua na yupo nafikiri kwenye timu yao ya taifa, si ndio? Lakini mtu anabakia tu kwamba huyu ni Mtanzania. Kama kuna watu ambao walimuibua, maanake kwao ni fahari kwamba huyu ni mazao ya kazi yetu sisi ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo tunapozipata fursa za namna hii, kwa sababu hawa wanatumia fedha, lakini unaweza ukajiuliza tu kwa haraka haraka kwamba yani, kwa mfano ndugu Andreas ametoka Italy, amekuja hapa anatufundisha, ananufaika kitu gani yeye? Kwa sababu yeye sio Mtanzania, si ndio? Ni kitu gani ambacho kwake anapata manufaa moja kwa moja? Unaweza ukaona kwamba ni kama hakuna, lakini yeye ana passion kwamba kama mimi najua baseball, kwa nini nisiweze kuwaelekeza na kuwafundisha watu wengine? Kwa sababu hii ni fursa. Sasa hivi ajira zipo katika mifumo tofauti tofauti. Zamani watu walikuwa wanaiangalia sana ile formal sector, si ndio? Kwamba mtoto asome awe daktari awe engineer aweze kuajiriwa sio na nini. Lakini sasa hivi ninyi wenyewe ni mashahidi. Informal sector ndio inayoajiri kwa kiwango kikubwa, lakini ndani ya informal sector watu wanapiga hela kuliko hata wale ambao wapo ndani ya formal sector. Uongo kweli jamani? Angalia wale wanamuziki, angalia hata wachezaji wa mpira wa miguu, wachezaji wa yani wale ambao wanafanya tu shughuli nyingine nje ya ule mfumo rasmi wa ajira. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kwa sababu hii ni fursa kwetu sisi na imekuja, sisi tunaipokea kama watu wa kwanza ndani ya nchi. Maana hata kama wanakwenda kwenye hizo kanda zingine, lakini sisi tayari ndio tumeshapata ile elimu. Kwa hiyo tunapotoka kwenda kule, na kama tutafanya vizuri, tunaweza tukachukuliwa tu kama nani, kama pilot, kama case study kwamba nendeni mkajifunze Mbeya, nendeni mkajifunze Ruvuma, si ndio? Kwa sababu tunakuwa tunafanya vizuri. Lakini kama tukipata mafunzo tukarudi kule tukalala, basi hakuna kitakachotokea. Manake mbegu ikishapandwa huwa inatakiwa iendelee kukuzwa ili iweze kuota na iweze kutoa matokeo. Kwa hiyo mimi ni wasihi sana, wenzetu wanatumia gharama, lakini pia wanatumia muda wao kuja kutujengea uwezo sisi, ni kwa faida yetu sisi na jamii yetu. Tutatamani sana sisi kama hiyo timu katika ile timu ya taifa itakayokuwa inakwenda Senegal mwaka 2026. Yaani maanake alichokizungumza hapa ni kwamba zile kanda sita zitatoa timu moja moja, si ndio? Lakini wakifika kule watakuwa trained, itachujwa ipatikane timu moja. Unaonaje kama timu ina wachezaji labda inatakiwa iwe na wachezaji 18, Out of 18 au the best performers wakatoka, kwa sababu sidhani kama watakuwa na rational, yani kama watachukulia kwa uwiano kwamba kila kanda watoke sawa sawa, maana wataangalia wale wanaofanya vizuri. Sasa unakuta labda Mbeya na Ruvuma tumetoa timu ya watu labda 12 out of 18. Unajikuta tukabisa kwamba tumekuwa tuko vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi, mmepata bahati hii, mtuwakilishe vizuri. Lakini pia sisi kama serikali.
Mbali. Lakini pili ni kushukuru wewe mgeni rasmi kwanza kwa kuthubutu kuchukua muda wako ambao ilibidi ufanyie shughuli nyingine za kimaendeleo kuja kukaa na sisi hapa, pamoja na kwamba kumekuwepo na muda kidogo wa kuchelewesha, lakini sisi tuchukue kwa sababu ni mapungufu machache machache ambayo yanatokea. Nimshukuru afisa michezo wetu wa mkoa wa Mbeya kwa kutuwezesha kwanza kutukaribisha. Jana tulitembelea ofisini kwa katibu tawala ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya mkoa. Kwa hiyo tulifarijika sana kwa hilo. Lakini pia mwenyeji wetu ambaye ni mkuu wa shule Iyunga Sekondari. Sisi kwa Mbeya Iyunga ni nyumbani kwa maana ya baseball na softball. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, na kwa kanda hii ya nyanda za juu kusini tunachukulia Iyunga ndio sehemu ambayo itaibua vipaji. Nikushukuru mwenyekiti wa chama cha mchezo wa baseball na softball hapa na kutukaribisha. Programu hii lengo lake kubwa ni kuelekea mwaka 2026. Mnaweza mkaona kwamba ni muda mrefu, lakini tunaelekea kwenye maandalizi ya kufuzu Olympic ya vijana ambayo inajulikana kama Youth Olympic Games. Maana kuna Olympic ya vijana chini ya miaka 18 na kuna Olympic kubwa ambayo mara ya mwisho imefanyika Tokyo, Japan mwaka 2020. Sasa mkusanyiko huu ni safari inayoanza kuelekea 2026 ambapo mashindano hayo ya Olympic ya vijana yatafanyika nchini Senegal katika jiji la Dakar. Mchezo wa baseball utawakilishwa na mchezo wa Baseball 5. Tumeomba project au mradi huu kutoka kwa shirikisho la dunia la mchezo wa baseball na softball, na lenyewe limeweza kumleta mwalimu ambaye nitamtambulisha hapa, Andreas. Yeye kwa asili ni Mwitaliano, lakini anatumikia, ameajiriwa na shirikisho la mchezo wa baseball na softball la dunia. Tutakuwa na awamu tatu. Awamu ya kwanza ni hii ambayo inakutanisha walimu 20 kutoka katika kanda sita. Kanda hizo ni kanda ya nyanda za juu kusini ambayo kituo ni Mbeya, itakusanya mkoa wa Mbeya na Ruvuma ambao wako hapa. Kanda ya pili ni kanda ya Ziwa ambayo inakusanya mkoa wa Mwanza, Simiyu na Tabora, watakuwepo pale Mwanza. Baada ya kutoka tu kesho, kesho kutwa watakuwepo pale. Kanda ya tatu ni kanda ya kaskazini ambayo inakusanya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, na kituo kitakuwa Arusha, na kote washiriki ni 20 20. Kanda ya nne ni kanda ya kati ambayo inakusanya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida, kituo kitakuwa pale Dodoma. Kanda ya tano ni kanda ya Pwani ambayo inakusanya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wenyewe, tutakutana pale Kibaha. Kwa hiyo na kanda ya sita ni Zanzibar, tutakutana Unguja. Matokeo haya yameanza leo rasmi, lakini yatamalizika kwa awamu ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo ni kipindi hiki chote mwalimu atazunguka kuibua nyinyi walimu. Sasa walimu wakishapata mafunzo haya watarudi kwenye shule zao na kuanzisha timu. Zile timu zitafanya mazoezi kwa kadri ya mafunzo walioyapokea, alafu wataendesha mashindano yao wenyewe. Wataibuka walimu watatu katika 20 hawa, wataibuka walimu watatu ambao ni bora kutokana na shughuli wanazoziendesha. Tutakuwa tunakagua wale walimu watatu, wataenda kwenye mafunzo ya hali ya juu kwa awamu ya pili Januari 2024 yatafanyika Kibaha pale kituo cha Philbert Bayi, pana senta kubwa sana pale, kutakuwa na mafunzo ya siku 5. Wakishapata yale mafunzo walimu wale watatu watatu kutoka katika kila kanda sita, maana tutakuwa na walimu 18 kutoka walimu 120. Kwa hiyo ukibahatika kuwa katika walimu 18 kati ya 120, maana yake uwezo wako ni mzuri. Lakini hatutawacha wale wengine, wale wengine wataendelea na kupeleka programu hizi kama kawaida.
Wale tutawawezesha kama chama kurudi kwenye maeneo yao na kuendesha mashindano ya kikanda. Katika kanda zao watapata timu moja. Ile timu itakuja sasa Dar es Salaam kwenye mashindano ya taifa ya mchezo wa Baseball 5 mwezi Aprili 2024. Katika hizo timu tutakuwa na timu sasa hapo timu ngapi? 6 kutoka kwenye kanda 6. Tutatoka mgeni rasmi na wachezaji wa timu ya taifa ni timu moja. Hiyo timu ni moja kwa moja itaenda kwenye kufuzu kombe la dunia 2024, lakini hiyo timu pia ndio itakuwa ya kuiandaa kufuzu Olympic 2006, 2026, 2025. Kwa kifupi ni programu ni fupi lakini ni nzito sana, na ndio maana tumeanzia kuwafuata na kuwafundisha hapa. Hayo ni mafupi mgeni rasmi, na kwa machache hayo labda nieleze tu mafanikio yetu mpaka sasa kwa mchezo wa baseball. Kwa Afrika mchezo wa Baseball 5 ni namba 5, ikitanguliwa na Afrika ya Kusini, ikafuatiwa na ranking South Africa in Africa, South Africa, Tunisia, Baseball 5, Tunisia, okay,
Tunisia, in baseball 5 or baseball? Tunisia number 4. South Africa 6 or 7.
6, okay, 7, okay, Ghana, alafu Kenya, Zambia na Tanzania.
Ghana 9. Kenya 12.
Kwa hiyo ranki katika Afrika sisi ni namba 5, kwamba na kwa dunia nzima ni namba 22 katika mataifa yote haya. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana kwa hili. Lakini pia sasa kwenu walimu wa mchezo wa baseball, sio baseball 5. Kwa vijana chini ya miaka 15 kuna scholarship imetoka. Sisi tunaita tryout. Mwakani mwezi wa 4 kwenda Japani. Mkimfunza kijana mmoja mwenye umri wa miaka 15 kushuka chini, 15 14, mrusha mpira picha, ametolewa ofa na wenzetu wa Japani, ataenda kucheza ligi ya Japani kwa muda wa miaka 4. Lakini pia ataondoka na mmoja wa wazazi wake, aidha baba au mama au ndugu yake kaka au dada au ndugu yake wa karibu. Kwa miaka 4 yule ndugu yake atapewa nafasi ya kazi kufanya kwenye kiwanda pale nchini Japani kwa miaka hiyo 4. Mshahara kwa mwezi ni dola 1800 kwa mwezi. Ukizidisha kwa mshahara kwa rate change ya leo ni kubwa. Lakini wakati huo hiyo haihusishi malazi na chakula wamempa. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kwa chama cha baseball. Kwa hiyo tunawaasa nyinyi wa viongozi msitukwamishe, kwa sababu yote ni kwa ajili ya nini? Mtoto. Kwa hiyo nyinyi walimu msitukwamishe, viongozi wa mikoa msitukwamishe. Tunataka hii nafasi isiende mkoa mwingine, iangukie kwenye kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo machache, asante sana.